Again to stabilize this nation without fear or any type of contradiction. We will do whatever it takes to hold the united opposition together. So that because that is where the future and that's where the hope of Kenyans is. And so we must also say to my colleagues, kila mtu sasa ajihisi nchi ni kubwa kushinda yeye binafsi. Mimi kwa upande wangu nimejaribu hata kufanyisha interview na Raila. Na tumekuwa na yeye mara 2013, tukashinda hawa jamaa Uhuru na Ruto, tuliwashinda. Tukaenda kotini, tukachelewa, tukasema mmoja atuleta makaratasi ya kutosha. Haya, tukarudi 2017, mimi na Raila wangu yule, tukaangusha Ruto na Uhuru tena, wakakataa. Tukaenda kwa mahakama tukashinda, mahakama ikakubaliana, rudini mahali kwa kupiga kura. Tukaona hii ni upuzi, without setting it correct haiwezekani. Sasa mimi Kalonzo nimekuwa na Raila 2013, sikufanyiwa interview. 2017 sikufanyiwa interview. 2022 fanya interview. So we must look at all these things realistically. And that was extreme sacrifice. Na watu wa Makueni nawashukuru, ingawaje sikuwa katika ballot paper. Jina langu pale halikuwepo, ilikuwa jina la Raila na la Martha, dada yangu Martha Karua. Kalonzo hakuna, amefanyiwa interview. Sijui wanasema nilianguka ama sikuanguka, sikupata matokeo. Interview gani hiyo upatiwe matokeo? Tukifanya interview naambiwa umepita ama umeanguka. So which means at some stage lazima viongozi tukubaliane. Tukikubaliana, for the sake of this nation, I want to suggest that we all vote together and make this administration absolutely one term in round one. Sasa Kenya ipone na watoto wapone. Kila kitu kimeenda kombo, elimu ni kombo, mambo ya afya ndio hiyo kombo zaidi, ufisadi ndio huo, pipeline yenu hii inapitia hapa inauzwa. And again I repeat, if you are an investor and you are approached by this administration ati uweke ununue Kenya Pipeline Corporation, usijaribu.
Mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kusema hivi, Gachagua alituingiza mahali pabaya, kwa sababu leo hii tunaumia kwa sababu Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Number 2, wabunge tulio nayo 90% ni wajinga, kwa sababu mbunge kazi yake ni kutunga sheria ya kulinda taifa na kulinda maisha ya wana Kenya na kulinda biashara yetu. But wabunge wetu wamegeuka wajinga. Kwa sababu gani? Mbunge anakuja kukuambia kwamba mimi nimepeana pesa CDF, mimi nimejenga madarasa. Kazi ya CDF sio kazi ya mjumbe. Ndio maana unaona Kenya Pipeline imeuzwa. Uliuzwa kwa sababu hawa wajinga hawajui sheria ambayo wanafanya. Mchungu wakati wabunge wetu unapata ng'ombe ako kwa pale anasema hai service. Huyu ni ng'ombe. Mtu useless, mtu mjinga, mtu ghasia. How comes ulimwengu mzima umewahi hata Uganda wameuza nini? Kituo cha petroli ama wameuza nini? Uganda Pipeline. Ni Kenya ndio wanafanya ujinga. Yaani all MPs wamenunuliwa na pesa ndogo ya mumalaya, wanapitisha kuuzwa Kenya Pipeline, kitu ambayo ina shara. Kama kuna kitu inanunulika ulimwengu mzima ni mafuta. Hatuangalie kwenye mtandao, uangalie mafuta hainanga sara. Sasa mtu anakuambia Kenya Pipeline ati kuna sara mahali fulani, hawa make profit, sasa wanataka kukua private. Ndugu yangu William Ruto ni scam, na hii mwenye alituletea Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Gachagua ametumess, Gachagua ametumess zaidi, Gachagua ametumess na Kenya yetu. Angalia jinsi vitu vinafanyika, mambo ya SHA. Angalia vile jinsi anasambaratisha Wakenya, maisha ya Wakenya. Kila mtu analia. Angalia mambo ya ushuru 16%. Wakati Muthoni wa Muchomba alikuwa anapinga, Gachagua huyu mmoja akaenda Githunguri constituency akasema kwamba huyu mama hatuna mpea maendeleo kwa sababu anapinga nini financial bill. Wakenya, mtu ambaye tumess zaidi.